Kama chama tawala ya UDA tunaomba kwa hisani yenu ya kwamba tumpee huyu kijana wetu ambayo anaitwa Kanyinge Kudate, yeye ndio tumepea apeperushe bendera ya UDA. Na nyinyi wakaaji wote, kwa sababu ya ile amani nimelete, nataka kuwaomba tuhakikishe ya kwamba siku ya tarehe 27 Novemba mwekee kura ili tuende tuchague awe MCA wetu aweze kuendelesha pahali baba yake ameacha. Na tunaomba kwa heshima kubwa ya kwamba huyu ndio kiongozi sisi tumeona. Hiyo mambo ingine sisi tunataka kusema tuwe na amani kwa hii tauni yetu, tusione kama mtu yote anataka kufanya kitu yote, kila mtu aombe kura na Mungu atatujalia.
Na nikampatia heshimu bwana gavana, kwa sababu mheshimiwa, mimi ukiniona hapa nilikuwa ninataka kubebwa na watu wanaitwa DCP. Nikasema no. Mnajua marehemu alikuwa chama ya ODM. Na hiyo chama nilichukia kwa mambo tatu tu. Kelele mingi na hakuna kutusaidia. Na mtu akikusaidia huyo ndo rafiki yako. Na ule mtu atakuacha kwa shida, huyo sio rafiki. Wakati Bulldozer alikufa, mimi Mama Sara sijaona ngoreti ya ODM. Na nikasema kumbe ODM sio rafiki. Bulldozer ametoa jina kubwa Narok Town Ward na kiti ikakuwa bure. Na nakupatia mtoto wangu kwa sababu najua wewe ndio firstborn ya Bulldozer. Na kama iko tofauti yetu ilikuja wakati ya siasa, ilikuja kwa sababu kila mtu alikuwa anang'ang'ana kurudisha jina ya Bulldozer. Yeye anataka kurudisha jina, Sara anataka kurudisha. Lakini hiyo haiwezi tufanya tupigane kama family. Na nikasema, si ni mama ndiye anatafutanga watoto wake anaweka vizuri. Kwani mimi nikisimama barabara nampiga huyu mtoto wangu nitaonekana mama wa aina gani? Mimi Sara ni mkubwa. Na kiti yangu hata sio MCA. Na mnawaambia taa kwa jina la Yesu. Kiti yangu ni mbali, naenda mbali mimi. Nataka huyu kijana wangu asikie vizuri.
Why are you not coming out to support the party candidate? Do we have another UDA B, or we only have one UDA which is led by His Excellency Ruto? That is a big thing that I've noticed, and that is very unfair. I've seen in other counties where we have candidates of UDA, all the members of parliament are present. All other people who matters in UDA are present. Why is it only Governor Ntutu who is supporting in that level our UDA candidate? Hiyo ifikie kwa party headquarters. Na hiyo nafikishia His Excellency the President.